Naam, fungua nami ni karibu sana kwenye sehemu ya Himizo. Karibu kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kupa afya njema asubuhi hii. Yeye ni Mungu mwaminifu, muweza wa yote. Naam, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Yoshua, Yoshua ama ukipenda Joshua, sura yake 21 mstari wa 45. Some tu mstari mmoja, Yoshua 21 mstari wake wa 45 ndio mstari wa mwisho pale. Unaweza ukasoma kifungu hicho. Ni kirefu kiasi, lakini basi inaongea kuhusu miji ya Walawi kuanzia mstari wa kwanza, lakini basi ukikuja pale mstari wa mwisho wa 45 katika kifungu hicho, Biblia inasema hivi: hakuna hata ahadi yoyote njema ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi Israeli ambayo haikutimia. Ahadi zote zilitimia. Ahadi zote zilitimia. Naam. Na asubuhi ya leo nikawa nahisi labda kuna mtu ambaye, maana Mungu alitoa ahadi nyingi sana kwa Israeli, akasema itakuwa hivi, itakuwa vile, itakuwa hivyo na kadhalika. Na la ajabu ni kwamba licha kwamba yule kiongozi ambaye walianza naye safari si yeye ndiye walimaliza naye safari, lakini la ajabu ni kwamba ahadi zote Mungu alikuwa amezifanya juu ya Israeli zilipata kutimia. Labda ungefikiria, tuseme, unajua kama ingekuwa ni kisiasa, kuna ahadi ambazo serikali fulani hutoa, kama vile ambavyo, niruhusu nitumie mfano with all due respect, nchi jirani ya Tanzania, kuna ahadi ambazo Rais marehemu Magufuli alikuwa ametoa kwa ajili ya nchi yake, lakini kabla tamu yake iweze kamilika akaaga dunia. Makiwa sana kwa familia na nchi jirani kwa ujumla, with all due respect. Lakini unapoangalia pale unaanza kujiuliza, maana yule ndiye aliahidi, je, hizo ahadi zitatimia? Maana si yeye aliyeongozini. Vivyo hivyo ndivyo naangalia stori ya Israeli kwamba walianza na Musa. Musa akaenda akafanya vile ambavyo Mungu alimwelekeza, na alipofika katikati akaonekana kwamba hafiki katika nchi ya ahadi. Naongea na mtu ambaye ulianza vizuri wakati mzazi wako ambaye ulikuwa unamtegemea alipoaga dunia, alikuacha mikononi mwa anko yako, alikuacha mikononi mwa babu yako ama shosho yako, alikuacha mikononi mwa guardian ambaye uliamini kwamba atakusaidia. Na sasa hivi huyo guardian ambaye alikuwa amekutolea ahadi zote ameaga dunia. Labda alikuwa ni anko yako, ameaga dunia. Unajiuliza, je, mke wa anko ataendeleza, atanisaidia vile anko alikuwa amepanga kweli? Itakuwa hivyo kweli? Pastor alikuwa amekuahidi jambo fulani, lakini pastor huyu ako nomo, hayupo. Unashindwa, je, viongozi wa kanisa wataniendeleza, wataendelea kufanya kile pastor alikuwa ananifanyia? Mke wa pastor ataniendeleza? Yaani unajiuliza maswali. Ni maswala tunajiuliza. Naam, kama ni Mungu alimtumia huyo mtu kuahidi kila aliahidi, lazima kila ambacho uliahidiwa kitatimia. Wanadamu of course wanaweza kaahidi na wakafail. Sisemi kwamba wanadamu watasema ukweli na kadhalika. Wanadamu tumeona wengi, wanasiasa wameahidi vitu ambavyo vingi tu wamefail. Hata vingine wanakuahidi ukijua hiki kinakaa uongo tu, lakini bado hawatimizi. Lakini bado tuko tu karibu nao, tunaona ni marafiki. Lakini la ajabu ni kwamba, ama jambo, habari njema ni kwamba Mungu si kama mwanadamu ili aseme uongo. Maana akiahidi anaahidi cha ukweli, haijalishi itachukua muda gani, lakini kitakuja kutimia. Naposoma maandiko katika mstari wa 45, maandiko yanasema kwamba hakuna hata ahadi yoyote njema, kitu chochote. Maana ahadi za Mungu kwetu ni nzuri. Anasema kwamba na mawazo yangu kwako ni mema, na kuwazia mema, na mpango mzuri nawe. Ana ahadi nzuri nzuri. Na hivyo basi popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, enda uclaim ahadi zako kwake Mungu. Kuna kitu Mungu alikuahidi, labda kupitia kwa nabii wake, labda kupitia kwa vision ama ndoto, labda kupitia kwa neno lake. Enda claim hicho, mwambie Mungu nakukumbusha uliniahidi hiki, na atapata kutimiza. Maana napoangalia pale Biblia inasema kwamba hakuna hata moja ahadi nzuri ambayo Mungu aliwapatia ambayo ilifail. Nazungumza sasa nawe ambaye basi unasema, Victor, mimi Mungu kuna wakati nilitolewa unabii fulani na nikajua kwamba imetoka kwa Mungu kwamba nitakuwa nabii.
Kwamba nitakuwa mchungaji, kwamba nitakuwa rais, kwamba nitakuwa kiongozi, kwamba nitakuwa whatever, kwamba nitakuwa mwimbaji mkuu, kwamba nitakuwa mfanyibiashara mkuu, nitakuwa na support injili na hela zangu. Na saizi mwenyewe hata chakula sina. Sasa nitasupport injili aje na hela zangu na hata chakula saizi sina? How? Lakini wacha nikwambie, wakati mwingine Mungu kuna vile anakoroga vitu vyake, anavikoroga vizuri mpaka vina happen vizuri. Unajua kuna mtumishi wake kijana mdogo Yusufu. Yusufu alikuwa mwota ndoto mpaka akapewa jina mwota ndoto. Alikuwa anaota ndoto ya mambo ambayo yatakuja kutokea, sijui mwezi na jua pamoja na nyota zikiniabudu, zikininamia. Wanasema hapana, kwani wewe, kwani wewe. You see, wanaanza kupinga. So walipopinga, kumbe hawajui whatever walikuwa wanafanya. Ndugu zake wakienda kumuuza kule, walikuwa basi wana harakisha muujiza ambao ulikuwa ufanyike, kwamba wakaende wakamuinamia Yusufu. Walikuwa wanamuuza kwa nchi ambayo atakuwa kile ambacho aliota ndio waende kumwabudu, waende kumuinamia. Nawe mpendwa msikilizaji, haijalishi Mungu atatumia njia gani, whatever njia atatumia, wacha atumie. Lakini kile ambacho najua ni kwamba kama uliahidiwa utakuwa na mchungaji wa kanisa kuu, sijui itafanyika vipi na hata usitaki kujua, Mungu ni mwaminifu, itakuja kutimia. Whatever God promised, he's not a man to lie. He's a God in heaven. He's a God ambaye anaona usiku kama mchana. Kuna mambo ambayo huenda wakati mwingine anapangwa ambayo ni kinyume na kile ambacho tulitarajia, lakini twamtumikia Mungu ambaye si mwanadamu. Akiahidi atatimiza. Naam, napoangalia pale unapata kwamba labda mtu anasema, Victor, we hujui, mimi kuna mambo haya na haya, niliahidiwa hivi na hivi, najua kwamba ni Mungu aliniahidi. Of course, unless kama ni mawazo yako. Wakati mwingine unaweza ukafikiria ni Mungu, kumbe si Mungu, kumbe ni mawazo yako. Umeenda ukaota kitu, kumbe ni uliwaza sana mchana ukaota. Naongea kuhusu ndoto ambayo umeipata kutoka kwa Mungu, maono ambayo umepata kutoka kwa Mungu, ahadi ambayo umeipata kutoka kwa Mungu, na zaidi pia ahadi za Mungu ziko kwenye neno. Usiposoma maandiko hutashika, hutajua. Kwa hiyo basi ni vema tusome maandiko. Kwa hivyo kwa kumalizia tu nikujuze hivi, Mungu si mwanadamu ili aseme uongo. Kwa hivyo haijalishi ni kipi ambacho alikuahidi, kitakuja kutimia. At times katika barabara ya ahadi yako kuja kutimia, wakati mwingine it's not that smooth. Yusufu alienda jela, Yusufu alitupwa shimoni, Yusufu alionewa, akafika mahali karibia tu anajisiwe na mke wa yule ambaye ni mwajiri wake, lakini Yusufu akamaintain msimamo wake. Njia haikuwa rahisi sana, lakini ndoto yake ilitimia. Huenda kwako njia si rahisi sana, huenda kwako unapitia mambo magumu, huenda mpaka unajiuliza, kweli Mungu uliniita? Uko kwenye kanisa unahubiri, lakini mambo ambayo unapitia unajiuliza, Mungu kweli ni kabisa kabisa uliniita niwe mchungaji? Mpaka una doubt, unajiuliza maybe urudi kwa kazi yako ulikuwa unafanya. You are professional in your own way. Maybe unataka kurudi kufanya kazi kule ulikuwa umeajiriwa, ama biashara yako, ama ukulima, unasema niachane, lakini una doubt. Lakini wacha nikwambie, at times it is not that smooth, but ahadi ya Mungu whichever way itatimia. Na asubuhi ya leo wacha nichukue fursa hii kukataa kila mpango wa mwovu shetani wa kurudi kunyakua na kutupindua na kufanya tukate tamaa. Maana naamini Yusufu kama ange compromise, aenda ahusike kwa tendo la ndoa na mke wa mwajiri wake, Potiphar's wife, kuna uwezekano ahadi haingetimia. Wengi wetu tumerudi kuharibu ahadi zetu wakati ambapo tumechanganya miguu. Mungu, naomba rehema zako juu ya kila mmoja wetu. Pahala ambapo tumechanganya miguu, Bwana tusamehe, Bwana turehemu, na nena restoration kwa kila mmoja, na kwamba Bwana wacha urejesho wako kapate kutendeka kwa kila mmoja wetu, na zaidi ya yote ahadi yake kapate kutimia. Maana licha kwamba wana wa Israeli, of course si kwamba walikuwa very perfect, pale jangwani walimlaumu Musa wakafanya nini, lakini mwishowe ahadi zote zilitimia. May that be our portion. Wakati ambao tunagairi njia zetu mbaya na kubakia kwa Mungu, kuto compromise kivyovyote vile, tumwambie Bwana shika usukani mara tena, na anaposhika usukani mara tena kabisa, tunarudi on the track na tunaelekea katika njia ambayo ameahidi, na zaidi ya yote ahadi zote ametupa zinakuja kutimia katika taifa letu, katika huduma, kikazi, kibiashara, kindoa. Mungu akapate kuleta urejesho katika hali zote, maana ni Mungu mwaminifu. Maandiko yanasema kwamba hakuna hata moja ilikosa kutimia. That is my portion. That is our portion. Kwamba hakuna ahadi hata moja haitatimia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana turejeshe, tuongoze kwa njia zako, Natangaza kwamba kila mikosi ambayo hutokea, kila mbinu za shetani na kila mazingaumbwe ambayo hufanyika wakati mtoto anataka kufanya exam anakuwa mgonjwa, wakati anaenda interview ya kazi anachanganyikiwa. Baba, maroho hizo zote za kutuchanganya na kutufanya tusielekee katika njia zako, tunakemea, tunavunja, we render powerless every principality in Jesus' name, that Lord may take control. May you deliver us, O Lord, to the glory and honor of your name. Asante Bwana, maana ahadi yako hamna moja hata itavunjika, maana wewe si mwanadamu useme uongo, bali unasema ukweli, na ahadi zako ni ndio na amina. Asante Bwana kwa wema wako, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Ahadi za Bwana ni ndio na amina, na hakuna hata moja itafail, kwa jina la Bwana, amen, amen. Shalom, shalom.